Filamu inaanza ndani ya boti moja, tunaona washikaji wakibeba mizigo, lakini ndani ya hili boti kulikuwepo kuna bwana mmoja ambaye anaonekana amekutwa na maswaibu mengi sana kwenye maisha yake, sababu alikuwa anaonekana kama mtu mwenye mawazo mengi sana. Lakini nahodha wa hii meli alifika pale kuhitaji kuchukua fedha. Mtu huyu alikuwa haongei chochote, ndipo yule nahodha alikuta kitu ambacho kinafaa kuwa na thamani ya nauli ya huyu mtaalam na kuweza kukichukua. Huyu bwana ni nani na hapa anafanya safari ya kuelekea wapi? Hapa ndipo anatupa flashback ya miaka kadhaa iliyopita. Yeye ni mtoto wa master mmoja wa mashuati maarufu sana kwenye mji mmoja wa Tiajin. Pindi alipokuwa mtoto mdogo, alikuwa anapenda kumwangalia sana baba yake kipindi ambacho alikuwa anafanya mazoezi, na japokuwa mtoto huyu alikuwa anapenda sana kufanya mazoezi ya mashuati, lakini baba yake alikuwa anamkataza kutokana na ugonjwa wa asthma aliyokuwa nao. Master huyu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Huo Yuajin alikuwa anapenda sana mwanaye aje kuwa msomi mkubwa, hivyo alikuwa anamkazania sana kumpatia homework ya kujifunza kuandika. Na mtoto huyu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Ho, yeye alikuwa akipewa homework ya kwenda kuandika. Alikuwa anamchukua rafiki yake mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Nong Jinsang, ambaye yeye alikuwa anafanya kazi ya kuandika homework ya Ho, na Ho yeye alikuwa anaendelea na zoezi la kujifundisha martial art. Leo hii Master Huo Yuajin alikuwa na kibarua cha kupambana na master mmoja katika mji huu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Zao, na mpambano huu ulikuwa unafanyika ili kuweza kumtafuta master ambaye atatambulika ya kwamba yeye ndiyo mpiganaji mkubwa kwenye mji huu wa Tiajin. Master huyu ajulikanaye kwa jina la Zao ambaye alikuwa anapigana na Huo Yuajin. Kipindi ambacho mpambano huu ulikuwa unaendelea, Zao alionekana kama vile kuzidiwa, na kwa kuwa mtaalamu wetu Ho alikuwa pembeni, alikuwa anafurahi sana kumuona baba yake akitembeza kichapo. Lakini kipindi ambacho Huo Yuajin alikuwa anatakiwa kumaliza mpambano, aliweza kusita na kusimama, na hii ikampa nafasi Zao kuweza kumpiga mtaalamu wetu Huo Yuajin na kutoka nje ya ule ulingo. Na kwa kuwa sheria ya huu mpambano ilikuwa ukitoka tu nje ya ule ulingo basi umepoteza pambano, hivyo hapa Huo Yuajin akawa umeupoteza mpambano wa siku hii ya leo, na title ya mpiganaji mkubwa kwenye mji huu wa Tiajin akapatiwa mtaalamu wetu Zao. Hii kwa Master Huo Yuajin yeye aliona ni kawaida, lakini kwa mwanaye ajulikanaye kwa jina la Ho, jambo hili liliweza kumuumiza sana siku hii ya leo kumuona baba yake anapoteza mpambano kizembe kama vile. Akiwa ameinama, mtaalamu wetu anapoza machungu. Ghafla alifika mtoto ajulikanaye kwa jina la Zao ambaye alikuwa ni mtoto wa Master Zao aliyechukua ushindi siku hii ya leo na kumpatia maneno ya kashfa mtaalamu wetu Ho. Hii ikamtia hasira mtaalamu wetu Ho, hivyo hapa akaamua kupanda juu ya uringo kuweza kupambana na Zao, na kwa kuwa alikuwa bado hajui mashoati, hivyo hapa aliweza kutembezewa kichapo cha kwenda. Hiki kipigo mtaalamu wetu Ho hakuweza kukikubali kabisa, hivyo hapa akaweka ahadi ya kurudi kwenye huu mpambano siku nyingine, na kwa kuwa alikuwa anatambua ya kwamba baba yake hawezi akamruhusu kujifunza mashoati, hivyo hapa akaenda kuiba kitabu cha baba yake na kumpatia rafiki yake Jinsan ili aweze kwenda kukiandika ili apate kopi yake ambayo atakuwa anaitumia kufanyia mazoezi. Huo Yuajin baada ya kugundua mwanaye amepigana, aliweza kumpa adhabu ya kwenda kuandika, na kipindi ambacho Ho alikuwa anafanya homework aliyopewa na baba yake, mama alifika pale kwa ajili ya kumbembeleza, lakini mtoto huyu akamwambia mama yake, ninahitaji sana kujua mashoati ili niweze kwenda kulipa kisasi kwa kina Zao ambao wanadharau sana staili yetu ya Wushu. Lakini mama anamwambia mtoto wake ya kwamba hakuruhusu kufanya mashoati sababu kwanza una asthma, lakini pia Wushu si kwa ajili ya visasi, bali tunafanya mazoezi ya Wushu kwa ajili ya kujenga nguvu milini mwetu. Na hata kushindwa kwa baba yako siku hii ya leo kumetokea kwa sababu Wushu si kwa ajili ya kushinda tu, bali Wushu ni kwa ajili ya kuweza kuwa na nidhamu, lakini pia kuwa na uwezo wa kujizuia wewe mwenyewe. Mama anamalizia ushauri kwa mwanaye kwa kumwambia ya kwamba tunafanya mazoezi ya Wushu ili kuweza kuwasaidia wanyonge wasiokuwa na nguvu. Ebana, mtoto huyu licha ya kupewa ushauri na mama yake, yeye aliendelea kufanya mazoezi huku rafiki yake akiendelea kukopi kile kitabu. Na baada ya kufanya mazoezi kwa siku kadhaa, leo hii alikwenda kukutana na Zaujin ambaye aliweza kumpiga siku kadhaa zilizopita, na siku hii ya leo Zaujin aliweza kukipata cha moto baada ya kutembezewa kichapo na mtaalamu wetu Ho. Ebana, huu ushindi Ho aliweza kufurahi sana na akaendelea kupambana mapambano mengi Ambayo aliweza kumpatia ushindi na umaarufu katika mji huu wa Tiajin. Na leo hii tunafika mnamo mwaka 1900 katika mji huu wa Tiajin. Leo hii bwana, kulikuwa kuna mpambano mkubwa. Mpambano huu ulikuwa kati ya mtaalamu wetu Ho pamoja na Zaujini, yule mwamba ambaye alikuwa ametembezewa kichapo kipindi ambacho alikuwa watoto wadogo. Na hata katika mpambano wa siku hii ya leo, e bwana, Zaujini aliweza kupokea kichapo cha mbwa mwizi zaidi ya kile ambacho alikipata kipindi alikuwa watoto wadogo. Hakika ushindi huu mtaalamu wetu alielekea katika hoteli moja ambayo ilikuwa inamilikiwa na rafiki yake Jinsu, ambaye kwa sasa naye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana katika mji huu wa Tiajin. Mtaalamu wetu baada ya kufika hapa aliendelea kupata ulabu, lakini wanafunzi wa Zaujini waliweza kufika leo hii kwa mtaalamu wetu kipindi ambacho alikuwa anaendelea kusherekea ushindi wake. Wadau hawa wakamwomba Mr. Ho aweze kuwa master wao, na mtaalamu wetu hakuwa na iana, bali aliweza kuwakubali wanafunzi hawa, na kwa kuwa alikuwa na furaha sana siku hii ya leo, akaweza kutoa amri watu wote waliokuwepo kwenye hii baa wapatiwe vinywaji na bili yote ataweza kuilipa yeye mwenyewe. Ho bwana akaendelea kutembeza kichapo kwenye mji huu wa Tiajin, na kila mpiganaji ambaye alikuwa anakutana na Ho alikuwa anatembezewa kichapo cha mbwa mwizi, na hii mtaalamu wetu ikampatia umaarufu mkubwa, na kwa kuwa ni kitu ambacho alikuwa anakihitaji siku zote kuwa mshindi kwenye mpambano, hivyo Ho alikuwa anapambana pasina huruma yoyote. Na kama kawaida yake mtaalamu wetu baada ya ushindi alikuwa anaelekea kwenye hoteli ya Jisani kwenda kutumia. Hii ikampelekea kutumia fedha zote za familia yake na kuanza kunywa kwa mkopo kwa rafiki yake Jisani. Lakini mtaalamu wetu Jisani aliweza kumshauri rafiki yake aachane kuweza kuwachukua watu ovyo ovyo na kuanza kuwafundisha mashuati, bali atumie mbinu za kuweza kuwapima kama kweli wanafaa kuwa wanafunzi wake au la. Lakini pia akaendelea kumwambia mtaalamu wetu ya kwamba aache kuwa anatumia fedha zake kunywa vinywaji ovyo ovyo na kununulia watu pombe pasina kuwa mpangilio wowote. Huo Yuajin ambaye kwa sasa alikuwa na mke na mtoto mmoja wa kike, yeye hakuweza kusikiliza ushauri wa rafiki yake, bali akaendelea kuchukua watu ovyo ovyo na kuwafundisha mashoati. Lakini siku moja, kipindi ambacho alikuwa anaendelea kuwafundisha watu mashoati, alifika mwanafunzi wake mmoja akiwa ameumia vibaya na kusema kwamba ameumizwa na master mmoja ajulikanaye kwa jina la Queen. Ho alikasirika sana, hivyo akaamua kuchukua wanafunzi wake na kuelekea mpaka kwenye hoteli ya mtaalamu wetu Nong Jinshan, na hapa alimkuta mtaalamu wetu Queen akifanya sherehe yake ya kuzaliwa. Hivyo baada ya kufika pale, rafiki yake Nong Jinshan aliweza kumpa ushauri ya kwamba achane na tabia zake za kupambana ovyo ovyo, lakini pia leo hii ni siku muhimu sana kwa Mr. Queen, hivyo aweze kumwacha asherekee vizuri siku yake ya kuzaliwa, na kama basi anahitaji sana kupigana naye atafute siku nyingine. Lakini Huo Yuajin hakusikiliza ushauri wa rafiki yake, bali yeye akaanza kuleta fujo, fujo ambayo ilipelekea mtaalamu wetu Queen kuweza kukubali kupigana na mtaalamu wetu Ho. Watu wote walitoka nje na kuwaacha hawa wataalamu waweze kupigana, na hakika huyu mzee alikuwa ni mpiganaji mzuri, lakini mbele ya mtaalamu wetu Ho Yujin aliweza kukalishwa na kuachiwa majeraha yasiyokuwa ya kawaida. Asubuhi na mapema mtaalamu wetu Ho Yujin anatoka kwenye chumba ambacho alikuwa amejipumzisha kutokana na mchoko aliyokuwa ameupata usiku wa jana katika mpambano. Rafiki yake Jinshan aliweza kumwambia ya kwamba hakika umetimiza ndoto zako za kuwa mpiganaji mkubwa katika mji huu wa Tiajini, lakini mimi kuanzia leo sihitaji kuwa rafiki yako. Lakini pia nakupasha habari ya kwamba Master Queen ambaye umepigana naye siku ya jana ameweza kupoteza maisha masaa mawili yaliyopita. Mjukuu wa Queen baada ya kuona babu yake amepoteza maisha alielekea kwenye familia ya Mr. Ho na kuweza kutembeza panga kwenye familia nzima. Na mtaalamu wetu baada ya kufika nyumbani alikutana na maiti ya mwanaye pamoja na wanafamilia wengine, na hii ikaweza kumtia hasira, akachukua panga paka katika nyumba ya mtaalamu wetu Queen, ambapo hapa aliweza kumkuta mke wa Queen akiwa na mtoto wake mdogo pamoja na mjukuu wake mkubwa ambaye aliweza kusimama na kumwambia mtaalamu wetu ya kwamba mimi ndio nimehusika na kuua familia yako yote baada ya wewe kuweza kusababisha kifo cha babu yangu. Mjukuu huyu baada ya kuongea maneno yale aliweza kujimaliza pale pale. Mtaalamu wetu Ho Yuajin aliondoka sehemu ile akiwa na mawazo, na baada ya kuweza kutoka nje, yule mwanafunzi ambaye aliyeleta taarifa ya kwamba amepigwa na Master Queen aliweza kufika pale na kusema kwamba Master Queen alimpiga sababu yeye ndio alianza kumtusi. Hii mtaalamu wetu Ho ikazidi kumchanganya, akijiona ni mtu ambaye ameweza kufanya maamuzi pasipo kufikiria ambayo imeweza kupelekea kupoteza familia yake yote, lakini pia kuweza kusababisha mke wa mtaalamu wetu Queen kuwa mjane. Na hii ndio hadithi ambayo mtaalamu wetu Ho Yuajin alikuwa anatupatia kipindi ambacho alikuwa ndani ya boti. Kumbe alikuwa anafanya safari ya kuondoka katika mji ule wa Tiajini baada ya kuweza kutokea majanga kama hayo. Safari ya mtaalamu wetu ilimpeleka sehemu moja isiyojulikana, akiwa ni mtu ambaye ana muonekano kama vile kichaa, kwani alikuwa na manywele mengi pamoja na mandevu kwa muda huu, na kwa kuwa alikuwa Anatembea huku akiwa na mawazo mengi. Hii ikampelekea safari moja kuhitaji kuweza kuzama katika mto, lakini aliweza kuokolewa na wanakijiji ambao walimchukua na kumpeleka nyumbani kuanza kumtibia. Familia ambayo ilimwokota mtaalamu wetu Huo Yuajin ilikuwa ni ya wakulima, ambayo ilikuwa na bibi kizee mmoja pamoja na wajukuu wake wawili, mmoja akiwa ni wa kiume na wa pili ni wa kike, ambaye alikuwa ni kipofu anayejulikana kwa jina la Yeshi. Bibi huyu alikuwa anamchukulia mtaalamu wetu uangalifu mkubwa na kumwandalia chakula, lakini pia kwenda kumwogesha mtoni, mpaka ikafikia muda mtaalamu wetu akaanza kuishi maisha ya kawaida na kuanza kushirikiana vyema katika shughuli za kilimo pamoja na wananchi wa sehemu hii. Miaka ilianza kupita, mtaalamu wetu Huo Yuajin akiwa bado yupo katika kile kijiji. Misimu ya mvua ikapita, misimu ya kiangazi ikapita, mtaalamu wetu akiwa bado yupo katika kijiji kile, na akaanza kuzoea maisha ya sehemu hii. Hata watoto wa sehemu hii nao wakaanza kumzoea mtaalamu wetu Huo Yuajin, lakini pia mazoea ya bibie Yeshi pamoja na mtaalamu wetu Huo Yuajin yakaanza taratibu taratibu kutengeneza hisia za mapenzi kati yao. Lakini safari moja baada ya kukaa sana sehemu hii, mtaalamu wetu Huo Yuajin aliweza kuiaga familia hii na kusema kwamba anahitaji kwenda kutembelea makaburi ya wazazi wake. Mnamo mwaka 1907 Huo Yuajin anafanikiwa kurudi kwenye mji wa Tiajin, lakini kwa sasa aliweza kukuta mabadiliko makubwa, kwani kwa kipindi hiki China ilikuwa inatawaliwa na wakoloni. Hivyo hapa mtaalamu wetu Huo Yuajin akaelekea mpaka katika familia ya Master Queen na kwenda kuomba msamaha, lakini pia rafiki yake kwa sasa Mr. Nong Jinsani alikuwa ni mfanyabiashara katika mji huu wa Tianjin. Japokuwa ilikuwa ni ngumu sana kwa Mr. Jinsani kuweza kumsamehe mtaalamu wetu, lakini kutokana na urafiki waliokuwa nao tokea wakiwa watoto wadogo, Jinsani aliweza kumsamehe mtaalamu wetu Tianjin. Lakini kwa kipindi hiki bwana, kwa kuwa China ilikuwa inatawaliwa na wakoloni, magazeti yalienea sana yakimtangaza mpigana boksa mmoja ajulikanaye kwa jina la Hercules kwamba ni mtu asiyepigika, na hata wapigana mashuati wengi wameweza kukalishwa na mtaalamu wetu. Gazeti hili pindi lilipomfikia mtaalamu wetu Huo Yuajin, alielekea ulingoni kwenda kumkabili Hercules, na katika mapambano yao Hercules hakufanikiwa kutia ngumi kwenye mwili wa mtaalamu wetu Huo Yuajin hata moja, kwani ilikuwa kila akisogea anachezea kichapo. Na kipindi ambacho mtaalamu wetu Hercules alikuwa anaelekea kuangukia misumali ambayo alikuwa anakwenda kupasua kichwa chake, aliweza kuzuiliwa na mtaalamu wetu Huo Yuajin na kumsaidia. Hii ikamfanya mtaalamu wetu Hercules kumpatia ushindi mtaalamu wetu Huo Yuajin. Hakika taarifa hizi ziliweza kuenea kwa haraka katika nchi ya China na kumpatia umaarufu sana mtaalamu wetu Huo Yuajin. Hii ikapelekea mnamo mwaka 1909 kufungua chuo cha kufundisha watu mashoati katika mji wa Shanghai kilichokuwa kinajulikana kwa jina la Ching Wu Athletic Association, na hii ni baada ya kupewa msaada wa kifedha kutoka kwa rafiki yake Nong Jinsan. Baraza la watu wa Waingereza, hizi rumors za mtaalamu wetu Hong Yuajin kuweza kushinda dhidi ya mpambanaji wao, waliamua kuweka pambano lingine, lakini kwa safari hii wakaweka masharti ya kwamba mtaalamu wetu Huo Yuajin aweze kupambana na watu wanne. Hong Yuajin aliweza kukubali, lakini mmoja kati ya wale wapambanaji wanne alikuwa ni mpambanaji mmoja wa Kijapanizi ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Tanaka. Na Tanaka pindi aliposikia kwamba anapambana na Hong Yuajin alifunga safari mpaka kwa mtaalamu wetu kwa ajili ya kwenda kupata chai. Maongezi ya watu hawa wawili alipelekea kutengeneza urafiki, lakini pia heshima kati yao. Na ilipofika Septemba 14 mnamo mwaka 1910, siku hii ilikuwa ya mapambano, ambapo hapa mtaalamu wetu Ho alipanda ulingoni kuweza kupambana, ambapo hapa alitakiwa pambane na watu watatu kabla ya kupambana na Tanaka. Na Ho alifanikiwa kuwakalisha watu wote watatu katika nyakati tofauti, na kisha ikafuata zamu kati yake yeye pamoja na Tanaka. Mapambano ya watu hawa wawili kwa mara ya kwanza alikuwa anahusisha silaha, hivyo hapa mtaalamu wetu Tanaka akapewa panga, lakini kwa mtaalamu wetu Huo Yuajin aliweza kuchukua silaha ambayo alikuwa na uwezo nayo. Na mpambano wa kwanza uliweza kwenda vizuri, kwani kila mtu aliweza kuitendea haki staili yake ya kutumia silaha vyema na wakaweza kutoka draw. Lakini pindi aliporudi katika sehemu ya kupumzika na kunywa chai, chai ile bwana ambaye alikuwa ameinywa ilikuwa ina sumu, kwani baada ya kurudi tena katika ulingo, safari hii walikuwa wanatumia mkono mkavu mkavu, na huo aliweza kupigana, lakini ghafla akaanza kupoteza uwezo wake wa kupumua vizuri. Hii ikampelekea kuanguka chini na kuanza kukohoa, kwani sumu ambayo alikuwa amepewa aina ya arsenic ilikuwa tayari imeanza kufanya kazi. Tanaka alivyoona ile hali ilibidi aweze kusimama, hivyo hapa ikabidi waingie katika raundi nyingine. Walivyorudi katika raundi nyingine, hali ya mtaalamu wetu Huo Yuajin iliendelea kuwa mbaya, lakini aliendelea kujikaza hivyo hivyo kuendelea kupigana na mtaalamu wetu Tanaka. Na katika hali ya mwisho mtaalamu wetu Huo Yuajin aliweza kutumia staili ya ngumi ambayo iliweza kummaliza Master Queen pale nyuma, hali ambayo iliweza kumpelekea mtaalamu wetu Tanaka kubaki amesimama, kwani nguvu alizokuwa amezitumia mtaalamu wetu Huo Yuajin zilipelekea shati la mtaalamu wetu Tanaka kufunguka, na kwa kuwa ngumi ilikuwa bado haijafika vizuri kutokana na kuishiwa nguvu kwa mtaalamu wetu Huo Yuajin, Huo Yuajin aliweza kuanguka chini. Lakini Tanaka kwa kuwa alikuwa amelitambua swala hili ya kwamba endapo mtaalamu wetu angekuwa hana sumu katika mwili wake, basi kutokana na ngumi hii angekuwa amepoteza maisha. Hivyo hapa aliweza kumuinua tena mtaalamu wetu Huo Yuajin na kumpatia ushindi. Baada ya kutoka kwenye ule ukumbi, mwanasiasa ambaye alikuwa amehusika kumpatia sumu mtaalamu wetu Huo Yuajin aliweza kumfuata Tanaka na kumwambia kwamba kwa nini umempatia ushindi yule Mchinese? Ndipo Tanaka akamkunja koti lake na kumwambia kwamba hakika umeipatia aibu nchi yetu ya Japani kwa kuweza kumpatia sumu mpiganaji mwenzangu, kwani ungeacha ili pambano ningeweza kujichukulia ushindi mimi mwenyewe kwa nguvu zangu. Huo Yuajin huku kwa upande wa ulingoni alianguka kwenye mikono ya wanafunzi wake pamoja na wafuasi waliokuwa na mkubali wa Kichinese na kupoteza maisha pale pale. Kijijini kwa bibie Yusi, mzimu wa Mr. Huo Yuajin ulionekana ukifanya mazoezi, na huku bibie Yusi akiuangalia kwa mbali sana huku akitabasamu. Lakini pia mzimu huu wa Huo Yuajin uliweza kugeuka na kumwangalia Yusi, kisha wote wakaweza kutabasamu kwa pamoja. Hii ni filamu ambayo ilikuwa inazungumzia hadithi ya kweli ya muasisi wa mchezo wa Wushu nchini China, mchezo ambao umefanywa kuwa wa kitaifa mpaka hivi leo. Hapa ndipo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umeipenda video yetu usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwa ajili ya kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.